Karibu Ramani TZ. Mbele yetu hii ni nyumba ya kisasa ya vyumba vitatu, hasa kwa wale ambao viwanja vyao ni vidogo. Nyumba hii inafaa kwa sababu ni nyumba ambayo ina urefu wa mita 10.5 na upana wa mita 10.6. Ni nyumba ambayo inafaa katika vile viwanja vidogo vya futi 50 kwa futi 40, sawa na viwanja vya mita 15 kwa 16 takriban, au mita 12. Viwanja vidogo nyumba hii inakaa. Kama unavyoweza kuiona, kabla hatujaingia ndani, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Ramani TZ, usisite kusubscribe channel hii na kulike na kucomment endapo utakuwa hujaelewa kitu. Kama unavyoweza kuona muonekano wake, huu ni muonekano wa mbele, na hapa tunaingia ndani tukaangalie baadhi ya vitu namna vilivyokaa. Tusubiri kidogo, okay, hapo shakaa sawa. Hii ni veranda ya mbele kama unaweza kuiona, na huu ndio mlango wa kuingia katika sebule, na huu ndio mpangilio wake wa viti. Na kule mbele kuna open door ambayo inatupeleka katika dining. Huku ni dining ambako ukiwa dining pia unao uwezo kuangalia sebuleni namna vile. Pembeni ya dining hapa kuna open door ndogo ambayo inatuleta katika jiko. Kama unaweza kuona jiko ni kubwa la kutosha, lakini ni kwamba nyumba hii haina store. Haina store. Kwa hivyo hapa ni jikoni na huu ni mlango wa kutoka nje ya jiko, au unaweza kusema nje ya veranda ya jikoni. Kama unaweza kuangalia kwa umbali, hii ndio canopy ya jikoni. Tukiingia tena kupitia katika canopy ya jikoni ili twende ndani sasa tukaangalie mpangilio wa vyumba vilivyokaa, kwa sababu ina vyumba vitatu, ikiwa vyumba viwili ni single. Chumba cha kwanza single ni hiki hapa ambacho kinacho kitanda kikubwa, pia kinayo kabati kubwa na nafasi inabakia ya kutosha. Na kadhalika chumba kingine ni hiki hapa single ambacho kitanda chake kikubwa kama tunavyokiona na kabati lake kubwa kama tunavyoliona. Kushoto hapa ni public toilet ambayo inatumiwa na hawa watu ambao wana vyumba single, vyumba ambavyo havina choo ndani yake. Kwa hiyo hii ni public toilet kwa ajili ya vyumba viwili hivi, kadhalika na wageni wote ambao watahudhuria katika nyumba hii. Kushoto hapa sasa ni master, ambayo ukiingia katika master unaliona kabati kwa mbali na kitanda pembeni. Hapa kushoto kuna mlango wa kuingia katika, hii ni toilet ya master. Kama unaweza kuona hii ni toilet ya master, na hiki ndicho chumba cha master ambacho ukubwa wake kidogo ni una ziada ukilinganisha na vile vyumba vingine. Hiki ndio chumba cha master bedroom. Kwa hii nyumba inachukua matofali 3000 mpaka kukamilika, kwa maana matofali 1000 ikiwa ni kwa ajili ya foundation, lakini matofali 2000 ni kwa ajili ya ukuta. Bila kusahau idadi ya mabati yanakuwa ni 68, pia inaweza kapungua. Mabati ni 74, lakini anaweza kapungua kutokana na utakavyoamua kuipunguza engo ya mabati. Kama ukitaka bati lisiinuke sana, pia idadi ya mabati itapungua, lakini kwa hivi inavyoonekana mabati yake ni 74. Ni nyumba ndogo nzuri. Ikiwa utaipenda nyumba hii, basi tupigie kupitia 0679253640. Na nikusisitize wewe ambaye ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii, basi usisite kusubscribe na kulike video hii na kucomment ikiwa kuna jambo unataka kuuliza. Mpaka kufikia hapa tutakuwa hatuna la ziada, ni kukaribisha katika kuangalia video zetu nyingine katika channel hii ya Ramani TZ, channel hii ya Ramani za Nyumba, Ramani TZ. Mpaka kufikia hapa nitakuwa sina la ziada. Karibuni sana.